Ester Bulaya aliyeongoza jimbo hilo miaka 5 iliyopita, ambaye pia anatetea nafasi hiyo, ameyasema hayo alipohutubia wananchi wakati wa uzinduzi wa kampeni zake za ubunge, mkutano uliofanyika stendi ya zamani ya mabasi mjini Bunda.
Tunahitaji uchaguzi huru na haki. Tunataka haki ndio tuimbe wimbo wa amani. Amani bila haki hakuna kitu. Sijui tumeelewana? Nimeingia hapa, mradi wa maji ukiwa 30%, leo uko 99%. 60% ya watu wa Bunda wanapata maji. Ninachohitaji sasa hivi tutengeneze mitandao ya maji kata zote 14 zinufaike na mradi wa maji wa Nyabeu. Tumefanya, tunataka tuendeleze tulipoishia katika swala la maji. Tayari yalikuwepo, yameletwa mabomba ya zaidi ya milioni 380 kwa ajili ya kutengeneza mtandao wa maji. Tunahitaji maeneo mengi yafikiwe maji safi na salama. Mimi napenda maendeleo. Nimeingia kwenye jimbo hili Bushigwamara, watoto walikuwa wanakaa chini, nimejenga madarasa.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara Lucas Ngoto pamoja na mgombea ubunge wa jimbo la Tarime vijijini kupitia chama hicho John Heche wakisema
Serikali tunataka ipelekee watu wa Bunda maji. Watu wa Bunda wanasumbuliwa na wanyama, tunataka serikali idhibiti wanyama. Mbunge ambaye anaweza kuwasemea wananchi wa Bunda si mwingine ni Esther mwana wa Bulaya.
Miaka 60 iliyopita mkoa wa Mara ulimtoa mwasisi wa taifa hili, akaongoza mapambano ya kutafuta uhuru. Mwalimu Nyerere katika uchaguzi wa mwaka 58, uchaguzi wa mwanzo, akasema tunataka kuwaondoa wakoloni weupe, sio kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, bali ni kwa sababu wameshindwa kuondolewa Tanzania ujinga, maradhi na umaskini.
Wanabunda na waamini, hamtafanya makosa, hamtafanya makosa. Halmashauri ya Chadema, mbunge wa Chadema Rais Jemedari mbeba maono Tundu Lissu.
Na
Kutoka wilayani Bunda mkoani Mara, Sitatuma, ATV, saa 1.